Sasa tukija upande wa upishi, sasa ushakata kata, utapika.
Mm.
Na katika upishi kutumia ile moto kuna njia tofauti tofauti.
Mhm.
Zamani watu wakitumia kuni, baadaye makaa, kaja gas, kaja electric.
Yeah.
Madhara ya kuni kutumia nini?
Mhm.
Madhara ya kutumia kuni, ile moshi.
Moshi na
Moshi ni mbaya kwa afya yako. Mtu anavuta ile moshi kwa muda wa miaka. Utakuta watu wanaopika kutumia makaa ama moshi wanapata bronchitis, wanapata vifua vya pumu, wanapata mafua, macho yao kuyawasha.
mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa wale wanaopika. Kwa hivyo sikizeni vizuri watu walioko manyumbani wanaopika.
Wenye headaches.
Kutumia kuni kunaweza kuleta madhara.
Mhm.
Iwapo huna budi lazima utumie kuni na wewe ni mpishi, bora usipike kwa nyumbani mahali pamefungika.
Pako congested, yeah.
Unapika kwa nje, kando, mahali kuna hewa safi, unawasha jiko, unakaa kando mpaka ile moto ikishakushika, ile moshi inapungua.
Open. Mm. Mm. Mm.
Ama pia vile vile wanaotumia makaa, athari ya moshi ni nyingi na inaweza kuleta madhara kwa wale wanaopika ama wale walioko karibu.
Mhm. Mhm. Mm.
Hataweza kuwa pengine wewe upiki, lakini uko tu jirani, na kwa washwa moto ile moshi inaingia inaweza.
Mhm. Yaingia. Mhm.
Kwa hivyo ni muhimu watu wajue athari kama hizo za kutumia kuni. Vile vile kutumia makaa kunaleta moshi mwingi.
Mhm. Mhm.
Naam, njia bora pengine siku hizi kuna makaa yale tunaita briquettes.
Mhm.
Zile makaa zimetengenezwa kutoka uchafu uchafu ile.
Mhm.
Unaona, tunaitengeneza makaa, inatoa makaa, inatoa moto bila moshi sana.
Mm.
Japo iko moshi lakini kidogo.
Kidogo. Mm.
Na ni mzuri kwa mazingara kwa ajili inafanya recycling of used things, ile makaratasi na vitu kadhalika.
Mm.
Inafanyika, inatengenezwa kufanywa makaa. Briquettes, charcoal briquettes. Tumesema gas ni afadhali, lakini je, ni salama kabisa? Gas pia ina athari yake mbaya.
Mm. Na athari yake, naam.
Gas wajua ile cylinder, ile mtungi wa gas inaweza kuleak.
Mhm. Mhm.
Imagine ile gas ina leak na wewe unawasha moto hapa, unaweza lipua nyumba nzima ikashika moto kwa ajili ya mtungi wa gas.
Mhm.
Nafikiri kila mtu ashawahi kusikia gesi imelipuka.
Imeripuka. Mm.
Kwa hivyo njia gani utafanya kuzuia gesi isilipuke? Unachukua ile mtungi unaweka kwa nje.
Mhm.
Tuseme nyumba yako ni hii hapa na ukuta wako uko hapa. Tafuta mahali kuna mwanya, upitishe ile pipe, ile mtungi wa gas iweko nje ya nyumba, ile pipe inapita kwa ndani na ile kuka yako iko ndani ya nyumba.
Nje. Mm.
Sijui kama imeeleweka.
Mhm.
Jikoni tuseme hapa ni jikoni.
Mhm.
Okay? Hapa ndio kuna ile kuka yako. Ile mtungi wa gas usikae pale pale jikoni.
Mm. Ambapo ndo mazoea yetu ya kuweka hivyo. Mhm.
Pengine mtu aogopea nikiweka nje itaibiwa.
Itaibiwa na
Waweza jengea, ukaitilia chuma, ukatia padlock, ukaifunga vizuri na yeah, kabisa.
mm. Yaani inakuwa nje kwenye dirisha yako ya nyumba. Mm.
Naweza pitisha kwa dirisha ile pipe, ama inatobolewa nini tundu kwa ukuta, inapitishwa.
Katobolewa tundu. Mhm. Mhm. Mm.
Heri mtu aibe hiyo pengine ni 2000 kuliko kulipuka nyumba nzima ikaleta athari kwenye nyumba na walioko nyumbani. Lakini pia unaweza kuilinda ile ukaijengea vizuri, ukaitia na kufuli, huenda ikawa salama pia kwako isiibiwe.
Mhm.
Lakini utajuaje kwa gasi na leak? Tuseme uweka silinda iko ndani ya nyumba, ni ile harufu.
Mhm.
Ukisikia umeshuku tu kuna pengine uwezekano kwa gasi na leak, usirisk ukasema pengine labda nini. Mahali unashuku kuwa na gas, usiwashe moto. Fungua madirisha, toa ile silinda nje, hakikisha ile nini gas yote imepotea.
Mm.
Tumia njia nyingine ya upishi mpaka uhakikishe kuwa hakuna leakage.
Okay.
Usiseme wacha nijaribu.
Mm.
Ukijaribu na ikiwa itatokezea moto itakuwa ni hatari kubwa.
Mm. Mhm.
Njia nyingine ya mwisho pia ni electrical, ambayo hiyo pia ni safe, lakini pia kuna hazard zake.
Mm. Mhm.
Mara nyingine unakuta zile nini hazikushika vizuri, unapata short circuit, unapata hatari ya moto pia kuwaka na vitu kama hivyo.
Sure, yeah. Mhm.
Na ni muhimu ujue utafanya nini ikiwa mtu amepigwa na short. Usiende ukamburuta ukamtoa na wewe utashikwa.
Utashikwa. Mm.
Hakikisha umejaribu kuizima ile switch kabla ya kumsaidia. Na wakati wowote ukijaribu kusaidia mtu, Hakikisha usalama wako mwanzo, eh?
Okay.
Nasema safety first. So hakikisha tuseme mahali pamebomoka, moto unawaka, kuna ndani, kabla ya wewe kuingia, hakikisha wewe ukiingia usije ukawa another victim, ukaja ukaumia na wewe, badala ya kuwa ni watu watatu wameumia ikawa ni watu wanne. Hakikisha usalama ndio ujaribu kusaidia wengine.